Akaleta dharau, tukamwambia ukimsaidia asiye na nguvu mtapigwa wote. Kwa hiyo tukafanya nini? Tukapiga, lakini game dakika 90 bonge moja la game.
Mzee Sauti anasema
Ndio maana kila siku nakwambia sitaki, yani sio kwamba mimi Simba ifungwe, Simba ishinde, Simba idraw, lakini ninachohitaji ni fair competition, kuwe kuna mechi ambayo unasema kwamba hii mechi kuna intensity ya hali ya juu, lakini sio zile mechi ambazo faulu inapigwa kipa anafanya hivi ngoma ina hapana. Mimi kila siku
Kumbe kuna mechi ambazo faulu inapigwa kipa.
Sikiliza, sisi ni stakeholder wa bodi ya ligi, ndio maana bodi ya ligi nilitoa mapendekezo, jamani, yawezekana hizi mechi za mwisho zote zichezwe muda mmoja. Yaani hizi zote tumebakiza mechi takriban sita, sijui watani zetu hizo
Huu tano jana sita.
Hivi wale na Mashujaa unaihesabu, lakini acha tuihesabu hivyo hivyo. Acha tuhesabu hivyo hivyo. Sasa hizi mechi za mwisho tungekuwa tunacheza wote sawa sawa, na simaanishi katika watu ambao wana ile nani ya kuchukua kombe, hata hizi timu zinazoshuka, Kwa sababu hivi katika mpira kuna swala la kupanga matokeo, yani hilo lipo dunia nzima.
Kwa nini mcheze sawa labda?
Sema kuprove, yani rushwa kwenye mpira ipo, ila kuprove ni ngumu mno. Ndio maana tunasema kwamba hizi mechi za mwisho tucheze muda mmoja. Kwa sababu gani? Kuna kutegeana, yani hilo la kwanza. Lakini pia nikatoa mapendekezo TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, hizi mechi za mwisho ndo watolee macho, yani kila mtu ashinde kwa uwezo, kila mtu ujue huyu amefungwa, amefungwa. Dodoma Jiji mechi ya kwanza walitupa game moja nzuri sana, kila mtu akasema hii bwana, hii ni game ambayo ni hadhi ya mechi, unaona. Lakini sio eti unaenda kuangalia mpira unakuta kuna Sato na Sangara, Dula na Abdala, Beka na Bakari, hapana, unaona. Kwa hiyo in short, mechi nimeiona kipindi cha kwanza, Elie Mpanzu alikuwa kwenye hali ngumu sana ya kukosa magoli, ikamuondolea ile confidence ya hali ya juu, lakini baadaye mwalimu, nadhani mwalimu alimwambia bwana, tulia, cheza mpira.
Inaonekana mpinzani aliwakamia sana leo Mzee Sauti.
Kuna fundi mmoja simkumbuki jina lake, amevaa jezi namba 14. Sasa yule jamaa fundi, kwa sababu hata Nelson Munganga leo, Nelson Munganga ni mchezaji mwenye profile kubwa ujue, ametoka AS Vita Club ile ya moto, kina Nixon Lukongo, Juma Shabani, Ng'onda Fredi, Muzinga, Makwete Kupe, yani Kibanga la Litombo, Tuisila Kisinda, Nelson Munganga anamaliza pale, lakini leo hakuonyesha ile game nzuri, lakini yule namba 14 kacheza mpira mzuri, lakini kuna kitu ambacho tukikaa kimya hatumsaidii mchezaji.
Gani?
Mimi si ndio mzee wa saluti, mzee wa pati Anatoka Anicet Oura.
Fact bana.
Aura wakati amekuja ameonyesha performance ya hali ya juu. Wakati sasa hivi nadhani umejua ametoka wakati wa nini, wa majeruhi. Kwa hiyo ndio maana hata kocha ile anampa game time yani kidogo kidogo. Leo ametoka Aura, anaingia Eno Jospin LOEMBA, na hii tukikosa kumwambia hivi tutakuwa hatumtendei haki. Hii ni njia ya kumsaidia.
Kitu gani Mzee Saluti?
Eno Jospin LOEMBA sasa hivi anacheza kama Skudu Makudubela, anacheza kibisho. Yaani watu mechi mbwa kala mbwa, mechi unaona kabisa ni ya ngumi mkononi, mechi unaona kabisa kila mmoja ameshikilia roho, alafu yeye anaingia anapiga sijui vile vina hiyo michezo hiyo naikataga sana. Ndio maana mimi Willy Essomba Onana game ya kwanza nikamwambia jamani, kama Skudu Makudubela hamna mchezaji. Watu wakaniambia sijui nini, nikamwambia hivi, tupo hapa, wewe mwenyewe tuangalie ni game. Angalia mchezaji wa nje, hakuna mechi hata mmoja alianza dakika 90 kuanzia anakuja mpaka anaondoka. Kama kuna hiyo mechi njoo uje uchukue 100,000. Kwa hiyo ukiona mchezaji wa namna hii ambapo mnafanya transition to attack, yeye analeta ubisho show game sana. Hapana, mkikaa kimya mtakuwa mnakosea sana bila kumwambia. Yes, lazima tumwambie bwana, yeye hivi hatuchezi hivi. Timu ambayo inaingia kwenye mashindano, timu ambayo inaingia sasa hivi, tunaelekea kwenye kombe letu la tano hilo. Mbona unashangaa kombe la tano hili? Yaani hivi tulichukua kombe la mashabiki wa Simba na Yanga tukachukua kombe la Muungano la pili, kombe la Simba Queens Lini linakuja la tatu, NBC la nne, CRDB la tano, makombe matano.
La tatu.
Ina maana bado tupo kwenye resi ya ubingwa.
Si kwani unaomba kuchukua ubingwa kweli?
Wazungu wanasema hivi, he who laugh last laugh longer, yule anayecheka mwishoni.
Ndio anacheka zaidi. Baba, zimebaki game ngumu sana. Yaani nikipiga hesabu ya mtani wangu, wale mashoga zake wakina Sato na Sangara, Dula na Abdala, Beka na Bakari, wote tayari kaishacheza nao. Mtu ambayo kidogo na wasiwasi naye ni Mashujaa, yaani kidogo namuona hivi hatusaliti.
Anaweza akapindua meza huyo ambao unamzania vibaya.
Sasa game zilizobaki hizi, kuna mechi moja ya mwanangu Chobwedo hiyo naisubiri kwa hamu, japo leo wametoka wamepoteza, ina maana wana gain nguvu kwa sababu ya mechi hiyo. Yes, lakini pia kesho kuna mechi nzuri mno. Yes, kuna mchezaji mmoja anaitwa Fabrice Ngoi, katika watu wamefunga magoli bora. Yaani sasa hivi NBC nimeona magoli bora matatu. Nimeona la Clatous Chota Chama.
La kwanza.
Kwa mimi naona la Clatous Chota Chama ni la kwanza. La pili nimeona la Paul Peter Kasunda. Afu la tatu la Fabrice Ngoi. Katika magoli bora mpaka sasa hivi bado game zinaendelea, labda tutaona, manake kuna mechi moja, mechi ya Coastal na mechi ya jana ya juzi, kuna mchezaji wao mmoja naye akataka, yani mechi zao sasa ni za kwenda kufanya majaribio bwana. Sasa bwana, tumeshaandaa miwani, ukifunga nenda kule, yani wameshaandaa kabisa na vitu vya kushangilia, unaona. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba hapa kuna walaki, ni mechi zote zichezwe muda mmoja.
Magoli kali sana.
Sasa kuna mechi ya Coastal ilitokea jambo la vile vile, mechi ya pili hii ya juzi likatokea jambo la vile vile, nikasema jamani, huyu Chama atakuja kuwavunja watu migongo. Wewe hesabu tu kwamba mtu aliopewa akapewa. Tumeangalia leo Chama amekosa penalti, lakini moja kati ya performance nzuri sana ameonyesha.
Na wanaona aibu kumpatia tu man of the match.
Yani hata leo amecheza vizuri. Kikubwa tu matukio ya leo, kuna mtu leo ameniambia kuna tukio la mwisho, kwa nini penalti nani kona inamalizwa bado mpira unachezwa? Na wakumbusha mtu aliponiambia hivi, nikamwambia hivi, ndugu yangu nafuatilia mpira. Akasema nafuatilia. Sheria za mpira ni ngapi? Akanitajia 17. Akasema yes, anafahamu. Sheria namba 5 naijua? Akasema hapana, sijui. Nikamtajia sheria namba 1 ni ground, kiwanja. Sheria namba 2 ni ball, mpira. Sheria namba 3 ni number of players, wachezaji uwanjani. Sheria namba 4 ni players equipment, yani socks, jezi, nini. Sheria namba 5 ni referee. Referee kuna ibara yake, vifungu vyake. Referee ndo ana maamuzi ya kila jambo uwanjani pale ambapo ana manage time na kila kitu. Lakini nikamwambia nakukumbusha, kama unafuatilia mpira wa Ulaya, kaangalie mechi moja alicheza Manchester United pamoja na Real Madrid UEFA Champions League, ambayo Luis Almeida Carlos da Cunha Nani, Luis Nani alipewa kadi nyekundu. Manchester ile mechi alionewa sana. Kaangalia ile mechi alafu niambie referee ilikuwaje dakika za mwisho. Dakika za mwisho mtu anaenda ilikuwa Shinji Kagawa anaenda kuweka kona ambapo Real Madrid alikuwa anazuia, referee akamaliza mpira pale pale. Mimi kweli iliniuma, lakini referee alipohojiwa kesho yake akaambiwa haya ni mambo ya sheria, mimi ndo na manage time. Lakini mimi katika hii game ya leo nilikuwa nilikaa huku upande wa nani, kwa hiyo nilikuwa namuona linesman mpira ule, linesman ndio kamwambia referee time, mpira umeshaisha, maliza kabla hata move ya pili haijapigwa. Kwa hiyo mtu ambaye yupo nyumbani ataanza maneno maneno, lakini maneno yao hayana tija. Hii mechi ya leo ilikuwa sio ya Sato na Sangara, ilikuwa bonge la mechi, mechi ambayo yani tunasema ni mechi ya kiume.